Tabora, karibu Toronto.
Ukiona nimevaa hizi hapa usijiulize kitu gani ambacho kinaendelea, bali hizi hapa ni zile ambazo huwa zinatumika katika boxing. Na leo nipo katika kata ya Ipuli, hapa ni mtaa wa Nyerere, miongoni mwa mitaa maarufu ambayo anapatikana hapa mkoani Tabora. Lakini pia mimi nimefika hapa sio kwa ajili ya kuweza kuongelea jambo la usafi ama kwa ajili ya kuweza kuongea na wafanyabiashara. Nimefika hapa kujua, je, huu mtaa unasifika kwa shughuli gani? Na miongoni mwa shughuli kubwa sana ambayo inawapatia kipato vijana hapa, kuna uwepo mkubwa sana ama unaweza ukasema boxing. Jina maarufu la hiki inaitwa Home Gym Knuckles. Lakini inawezekana wewe unajiuliza kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo ambayo wenyewe ni wa kawaida, lakini tumeshuhudia mara kadhaa kupitia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, huu mchezo amekuwa akiupa kipaumbele. Kama unakumbuka knockout ya Mama Samia, miongoni mwa knockout bora sana hapa Tanzania, ambao ulikutanisha bondia bora. Lakini pia miongoni mwa bondia ambao wanasifika ni bondia jina lake anaitwa Maneno Athumani, na bondia ambaye Agosti 30 ya mwezi wa 8 anashuka dimbani kule nchini Kampala, Uganda kupambana. Na hapa twende tujue, je, mpambanaji huyu amejiandaa vipi kuelekea katika hilo pambano, lakini pia kuna mengi ambayo anatamani uyajue. Na hapa twende nikujuze kwamba je, jambo gani ambayo ametuandalia kuelekea hapa. Kama nilivyokujuza kuwa hili ni eneo ambayo inasifika hapa mkoani Tabora, ni eneo maarufu sana, lakini pia ukitazama hili eneo usizani kwamba ni watu wanatupa chafu, hapana. Hili ni jengo ambalo ukiingia ndani utashangaa mengi, na mengi ambayo utayashangaa ni kuhusiana na vijana wakiwa wanafanya mazoezi. Na kitu cha kwanza mimi nilichotaka kujua, je, ukiona uhalisia wa hili jengo utajua ndani kuna watu wanafanya mazoezi ama hapana? Lakini ngoja tuingie tujue, je, watu hao wanafanya mazoezi ama hapana? Na ukitazama hapa ni vijana mbalimbali wako hapa wanafanya mazoezi, na hao vijana wote ukiwatazama ni vijana ambao wana moyo safi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini pia vijana hawa ukiwatazama wana umri mdogo, lakini miongoni mwa vijana ambao ukiwapa pambano basi wao wanaweza kukutoa mbalimbali. Na hapo wanafanya mazoezi, na mimi nilitamani nifanye nao mazoezi na hawa vijana, lakini pia mazoezi haya mimi yanawezekana yalinishinda, lakini bondia ambaye siku ya leo tunakuja kuzungumza naye sio mwingine, bondia ni huyo hapa ambayo jina lake ni Athumani Maneno, miongoni mwa bondia bora sana, na kuna rekodi mbalimbali alizonazo ndani ya hichi kituo, na rekodi hizo zimekuwa bora sana na zinasifika kwa kufanya vizuri. Lakini nilitamani mimi bondia wangu ni mchallenge kidogo kwenye ishu ya ngumi, tuweze kupambana kidogo. Je, kweli anawakilisha nchi kuelekea Agosti 30 pale Uganda ama hapana? Ukimtazama ni miongoni mwa mabondia ambao wana tekniki mbalimbali. Huyu ni bondia Athumani Maneno ambaye ana ubora mkubwa sana, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa sana. Nisipokaa vizuri hapa naweza nikapigwa TKO, lakini mimi niko vizuri sana. Na mtazamaji wa online Toronto TV, huyu ni kijana Athumani Maneno, na ni kijana ambaye ni bora sana, na kijana ambaye nimekujuza Agosti 30 ya mwezi huu anashuka dimbani nchini Kampala. Kuna mengi ambayo tunataka tuyajue kutoka kwa kijana. Karibu tuyachote mengi kuhusiana na hichi kundi cha Home Gym Knuckles, lakini pia tujue, je, Athumani Maneno ni kijana ambaye anawakilisha vipi ili kundi kuelekea Agosti 30 pale nchini Uganda. Karibu sana. Kama nilivyokujuza kwamba tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano na Athumani Maneno. Ukimtazama hapa amejazana kwa ajili ya kuweza kuwakilisha taifa kuelekea nchini Uganda. Swali la kwanza nataka nijue kwamba una muda gani umeanza boxing?
Muda wangu kutoka mwaka 2017.
17.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikushawishi wewe uwe miongoni mwa vijana ambao wanataka wapiganie taifa kwa mchezo wa boxing?
Yeah, in short tangu mwanzo ina maana tangu nakuwa talent yangu ilikuwa ni ngumi. Sikuweza kubahatika kumaliza shule kwa sababu ya ukorofi shuleni na vitu vingine, umeona? Niacha shule bado mapema sana. Nikaingia mtaani kujitafutia maisha. Lakini ile time nilipokuwa naangalia mabondia kwa mfano kina Floyd Mayweather, kuangalia kama kina Tyson, ni watu ambao kwa wananivutia sana kuona je, hata mimi inawezekana ipo siku nikafanya jambo kubwa kama ndugu, nikafanya jambo kubwa kama wale walivyofanya.
Umesema ukubahatika kumaliza shule.
Yeah.
Je, wazazi walikuchukuliaje baada ya wewe kushindwa kutimiza ndoto ya watu wengi? Wanajua ukisoma ni sehemu sahihi ya wewe kutoboa katika maisha.
Ya, wengi wanaamini hilo kwamba shule ukisoma ndio unatoboa kimaisha, lakini mimi naamini kwamba shule sio kila kitu kwenye maisha. Umeona, wapo matajiri wengi wanaajiri wasomi na vitu kama vile, na bado wanafungua maviwanda, wanafungua manini. Anytime mtu ambaye aliyosoma wewe kama amefocus kwa mwajiriwa tu, sio yote ya maisha yake, sio kujipambania.
Lakini elimu hatuipuuzi, sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu inakufanya uwe mtu mwingine, uwe unaelewa kila kitu. Yeah.
Okay, takriban miaka kadhaa imepita tangu 2017 mpaka sasa hivi, takriban miaka 8 imepita, wewe ukiwa kama mpiganaji wa ngumi, unahisi changamoto ipi ambayo inakukumba sana kwenye issue ya mazoezi?
Ya changamoto kwenye issue ya mazoezi ni vifaa vya mazoezi ndio changamoto, labda na maeneo tunayofanyia mazoezi ni maeneo ambayo sio rafiki, lakini kwa sababu ngumi ni vipaji vyetu, ina maana sisi popote pale ni kambi, tunawasikiliza walimu, wanatupa kitu, watupatia kinachostahili, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea kutoka stage moja kwenda nyingine.
Tarehe 30 ya mwezi Agosti mwaka huu 2025 una pambano pale nchini Uganda. Kitu cha kwanza unajisikiaje kwa hili pambano?
Ya, binafsi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru wanamichezo wenzangu, nikimaanisha wanajimu wenzangu, vijana wenzangu, ni maombi yao, ni support yao ambao inatufanikisha kufanya mambo mengi, sababu nakwambia bila upendo hakuna kinachoweza kuwezekana. Hii mechi ya Uganda sikuitarajia, ilikuwa na mechi nyingine, lakini kwa kudra zake Mwenyezi Mungu nimeambiwa tu kuna mechi wapi Uganda, na mimi huwa ni mpiganaji anytime, niko fit muda wote. Nimesema hapa na bendera mbili, naenda kuwakilisha mkoa, naenda kuwakilisha Tanzania, na licha tu hivyo naenda kuwakilisha gym yangu ya Nacoz Gym Ipuli. Umeona, naweza kujionyesha mimi. Mimi ni mtu wa mwisho. Yaani kuna Tanzania, kuna mkoa, kuna gym, afu ndo mimi. Naamini kwa dua zao, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitashinda.
Umejiandaje vipi kuelekea kwenye hilo pambano?
Anytime mimi niko fit. Sababu mazoezi ndio maisha yangu. Umeona? Mazoezi ndio anytime niko fit. Niko fit muda wote yani. Sababu nipo na watu ambao wako imara kwa kunifuatilia, kuniangalia. Kama unavyoona vijana wenzetu muda wote tunafanya nao mazoezi, ina maana muda lazima uwe sawa.
Na tangu 2017 umeanza hili jambo lako la kama bondia, mapambano mangapi umeyacheza wewe ambayo ni professional, achana mapambano ya amateur haya?
Kwa professional mapambano manne.
Yes, na
moja alikubahatika kuingia boxing, lakini toka mwaka 2017 nimeanza mapambano ya awali ambayo kumfanya bondia kuwa perfect kwenye mchezo, sababu kuingia professional, yani kitaaluma ya ngumi lazima uanze chuo cha ngumi. Na chuo cha ngumi kinaanzia wapi? Ndio inaitwa amateur boxing, ndio kule unapoanza kupika mpaka kutoka kule na kuingia huko.
Kwenye hayo mapambano manne ambayo wewe umeyacheza, pengine mtazamaji wa Toronto Online TV anatamani ajue umeshinda mapambano mangapi, umepoteza mapambano mangapi, lakini pia pengine umepata draw mapambano mangapi?
No, sijaipata draw, nimeshinda mapambano matatu, nimepoteza pambano moja.
Hayo mapambano yote matatu ambayo umeyashinda, umeyashinda ndani ya mkoa wa Tabora au nje ya mkoa wa Tabora?
Ndani ya Tabora nimeshinda pambano moja, nje ya mkoa wa Tabora nimeshinda pambano mawili.
Bwana, mimi nakutakia pambano jema na uweze kuwakilisha bendera ya Tanzania, lakini pia na mkoa wa Tabora, lakini pia na kituo chenu cha Home Gym Nacoz.
Ya, na sisi tunawashukuru Toronto TV, ni TV bora sana ambayo inajaribu kuingia mitaani kote kwa yani kuangalia vipaji vimekaa wapi na kutuwakilisha na kutuonyesha kwenye UMMA kwamba na sisi tupo. Tunashukuru sana, endeleeni kulifanya hilo, Mwenyezi Mungu atawabariki. Sababu kubwa tunachohitaji sisi ni support. Unaona, kwa mfano pambano letu ila hapa tunaenda nani ila Uganda ni moja kati ya mapambano mengi ambayo tumeshaomba support hatujawahi kupata, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu ndio tumeshachagua vipaji hivi, basi kuendelea kupambana. Sababu nakwambia siku zote omba Mungu, unapoomba Mungu lazima wewe unakimbia. So unaomba umefanyaje, umekaa. Laiti tungekuwa tunategemea support wa kipindi kile wanapotukashia tamaa, tukiomba hicho wanatunyima, tukifanya hivi na kwa hivi, kwa shata hii ngumi tulikuwa tumeshamaaje?
Yes.
Tumeshaacha. Lakini sababu tushajua tunapambania kitu gani, tuna focus nini, ndio maana kila siku tupo na mazoezi tupo, ila kwa kweli nasumbua, lakini maisha yanafanyaje? Maisha yanaendelea. Na bila kuwasahau makocha wetu, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwalipa, wasichoke kutufundisha, wasichoke yaani sisi tunaokosea, wasichoke kutuelekeza, sababu ndio binadamu. Lakini naamini wanajitoa sana, wanatoa muda wao, wanafanya kila kitu kwa ajili yetu, ila tunaamini ipo siku Mwenyezi Mungu atafanyaje, atafungua njia.
Bwana, tumemsikiliza vyema sana maneno Athumani akizungumza kabisa kwamba yeye amezaliwa kwa ajili ya kupambana na miongoni mwa vijana shupavu. Umesikiza rekodi zake kwamba takriban mapambano manne amecheza, lakini pia haya mapambano yote amekuwa na ubora mkubwa sana. Lakini pia tumeyachota mengi kutoka kwa maneno ya Athumani. Lakini pia kuna kocha ambaye yeye amekuwa naye bega tu bega kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya pambano. Na hapa tena tuyasikilize yapi ambayo kocha anatuambia hususani kuelekea katika pambano la Agasti 30 pale nchini Uganda. Wamejiandaa vipi kuhakikisha kwamba anapeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia na bendera ya hili kundi, lakini pia na bendera ya mkoa wa Tabora. Na hapa tena tuwasikilize kocha kitu gani ambacho ametuandalia.
Mtazamaji wa Toronto TV, usite kufuatilia sehemu ya pili Ya mahojiano ambayo itakuwa inalenga kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika kikundi hicho. Sehemu ya pili itakuwa na watu watatu, itamlenga kocha ambaye anafundisha kikundi hichi, lakini pia mwanadada ambaye alikimbia mazoezi, bila kusahau na mwenye mji. Hii ni Toronto TV, endelea kutufuatilia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.